Iko nyuma na serikali.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi kutoka chama cha kitaifa cha wazee wa jamii ya Kiislamu NAMLEF kaunti ya Garissa wameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la uraibu wa mihadarati katika kaunti hiyo na viunga vyake. Wakihutubu kutoka Garissa, viongozi hao wametoa wito kwa wadau husika kuingilia kati kudhibiti hali kabla ya kuwa mbaya zaidi. Miongoni mwa mihadarati iliyoorodheshwa ni bangi, cocaine na pamoja na uraibu wa miraa miongoni mwa dawa zingine zilizopigwa marufuku. Mweka hazina wa NAMLEF Mohamed Hassan amedai kuwa imefikia kiwango ambapo dawa hizo zinauzwa hadharani. Hali hiyo imedaiwa kuchangia katika ongezeko la wizi na uhalifu miongoni kama katika eneo hilo la mji wa Garissa.
Our deep concern over the alarming in drug abuse and peddling among the youth in Garissa. That this troubling trend has contributed to a surge in daylight robberies and other serious crimes within Garissa town. Disturbingly, various illicit drugs are being sold openly and without urgent intervention, the situation may escalate further, leading to severe consequences for the community.
Wazee, viongozi wa serikali, wanasiasa, mpaka kwa president, lazima tuwe na msimamo kali namna ya kuzuia muhadarati katika hii nchi yetu ya Kenya. Inaanza kueneza, inaeneka zaidi mpaka imefika kiwango wale watu wanafanya mashambani huko Garissa County kule karibu na Tana River, wanaanza kupanda bangi, wanapanda bangi huko mashambani na mwenye shamba hajui.
Na mwenye shamba hajui.
Pia wanatengeneza changaa ndani ya mto huko mahali karibu mashambani huko ndani vichaka, mahali ambaye askari hawaoni.
Sisi hatutaki mchezo. Enough.